Ushirikiano wa kutosha kwenye operesheni hizo, kuepuka kauli za baadhi ya wanasiasa ambao wanaweza kutumia operesheni hizi kupotosha umma. Niongeze kidogo, mimi kwa sasa naendesha pikipiki zaidi ya miaka 10. Tumeshuhudia kwenye mkoa wetu wa Mara matukio mbalimbali ikiwemo kutuchinja na kuchukua vyombo vyetu vya pikipiki. Hivyo tunaliomba jeshi letu mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla liendelee kudhibiti wahalifu, majambazi, vibaka na uhalifu wa aina yoyote, kuhakikisha sisi madereva wa bodaboda tunakuwa salama pamoja na vyombo vyetu.
Wote wa wilaya hii ya Musoma mjini tuendelee kuishi salama, tuendelee kuilisha familia zetu salama. Ngoja niwaeleze ya kwamba kuna matukio yametokea katikati ya kutekwa bodaboda, lakini hadi leo tunapoongea tumewasiliana na bodaboda mwingine ambaye alifanya kufanya jaribio la utekaji, zaidi amenyeshewa miaka, yupo jela kwa sababu ya uongozi imara. Niombe jeshi la polisi, tutaendelea kusaidiana na nitakapoona ya kwamba kuna bodaboda haeleweki ametokea sehemu ambayo haeleweki, tutaendelea kuwasiliana RPC. Kwa hiyo niombe kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya bodaboda afanye kazi ya bodaboda. Kama kuna mtu amekuja kufanya kazi kwa ajili ya kuiba na kupora pikipiki zetu, ni heri akasafiri.
Mara oye! Maafisa usafirishaji Musoma oye! Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kitendo shupavu mlichokifanya kuonyesha uzalendo, ni jinsi gani mnatambua kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Niwahakikishie sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatambua kazi yenu mnayoifanya kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na tunawahakikishia mfanye kazi masaa 24. Mawasiliano yetu mnayo, mnapoona kiashiria chochote cha uhalifu tujulishe, na mara moja tutakuja kukidhibiti. Tusaidiane kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara unakuwa salama bila uhalifu, bila wizi wa bodaboda, pikipiki bodaboda za maafisa usafirishaji inawezekana. Kwa hiyo niwahakikishie, niwapongeze na niwahakikishie kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Mara tuko pamoja na nyinyi kupambana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika na shughuli za uzalishaji zinaendelea. Niwatakie mchana mwema.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.